Wapo watu walikuwa wamezoea kula fedha za wananchi, hasa maskini. Ukienda hospitali madawa anauza, anapeleka kwenye hospitali yake au duka lake. Ukipeleka za elimu, yeye anazipeleka kwake, anapeleka watoto wake kwenda kusoma. Ukipeleka za kununulia chaki, anakwenda ananunua kanga na mambo mengine mengi. Ukipeleka mradi wa maji haushughulikiwi, inakuwa ni maneno tu. Ni kama huu mradi wa maji wa Ntomoko ambao umeanza kwenye miaka ya 80 mpaka leo 2018 mradi haujakamilika. Miradi inayokuja mwaka huu imekamilika, lakini huu wa Ntomoko unatombokea tu huko huko, hakuna mradi unaofanyika. Na inawezekana wahusika wapo walikula bilioni 2. Mradi mzima ulikuwa wa bilioni 2.8. Bilioni 2 hazipo na maji hayatoki. Sasa nimesikia statement yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini mlikuwa unawahiwahi tu haraka kwa sababu labda ulijua nitaweza kuzungumza maneno fulani fulani hivi. Mimi siishii hapo. Nataka vyombo vya dola na Wizara ya Maji iwatafute hawa washughulikiwe. Hatuwezi tukawa tunabembelezana bilioni 2 wamechukua, maji hakuna, tunaimba ntoboko ntoboko ntoboko. Tutaimba lini? Tutobokee hao hao nao tuwatobokee. Sifahamu maana ya ntomoko. Ni nini maana yake? Ni hiyo hiyo ya kutoboa toboa. Basi tuwatomokee hawa hawa waliochukua hii kazi. Kwa hiyo waziri wa maji kashughulikie hili. Vyombo vya ulinzi na usalama, PCB mko hapa, polisi mpo, watafuteni hawa, warudishe pesa zetu au wahakikishe mradi umekamilika. Mkuu wa mkoa shughulikia hili. Tukibembelezana sana hatutafika, wananchi wanaumia. Wananchi hawa wamenyimwa hiyo haki tangu miaka ya 80. Sisi tupo viongozi waliotuchagua, ni lazima tuchukue hatua. Najua ninapofanya hivi wengine watasema Magufuli mkali mno. Mimi mpole mno, ndio maana nachukua hizi hatua za upole upole kusudi watu waogope mali ya watu maskini. Ukiwa tajiri ukaenda kula mali ya maskini, unautafuta umaskini.